Usimdharau usiyemjua. Bidada akiwa anatembea akakutana na mwanamke mmoja hivi ambaye amekaa pembezoni mwa hii njia anayopita yeye. Yule bidada akamuita jina lake, lakini sasa hamfahamu kabisa, ila alivyogeuka kumtizama akamuona ni chizi. Sasa huyu chizi amelijuaje jina langu? Mwanamke akajitafakari, akataka kumdharau kwa sababu ni chizi, ila akaona hapana, japo ni chizi, kitendo cha kuniita jina langu kuna kitu hapa napaswa kutambua. Bidada akageuka, yule chizi akamwambia naomba biskuti. Bidada akamwambia, mbona umeniita jina langu, umelijuaje? Bidada akamwambia, kwani wewe hauitwi fulani? Ikabidi huyu mama apay attention. Chizi akamwambia, kwani wewe hapo ulipo mimba yako haijafika miezi 13? Bidada anasema ndiyo, na miezi 13 na mimba yangu, na unahangaika kutafuta namna ambavyo unaweza kujifungua. Binti anasema ndiyo kweli, wewe umejuaje hivi vyote na mbona nakuona kama chizi? Akaambiwa shida kubwa inayokutesa ni dada yako wa kazi. Dada yako wa kazi ndo mtego uliokufunga wewe usiweze kujifungua. Ukitaka kujifungua, cha kwanza nenda kamtimue dada yako wa kazi. Atakapoondoka tu ujue ujiandae kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kujifungua. Mwanamke hakuamini na hakutaka kabisa kusadiki maneno yanayosemwa, ila kwa kuwa uliozungumzwa ni ukweli, japo aliyeongea ni chizi, mwanamke ikabidi aende akafanyie kazi alichoambiwa. Baada ya muda kidogo, mama amekuja hapa anapita, kuna mama ntilia anafahamiana naye, akamwambia, shoga yangu, ule mzigo uliutua miezi 13. Hey, ilikuwaje? Yaani shida ilikuwa ni nini? Kwani mbona ulikuwa ujifungui? Anasema kuna chizi mmoja anazurura zurura hapa. Yule chizi ndo alobadilisha kabisa maisha yangu. Nilikutana naye, nilimuona chizi, ila maneno yake sikuyaona kama yana uchizi kwa sababu alizungumza kuhusu maisha yangu. Nikaenda kufanyia kazi, kumbe nilikuwa nimefungwa, ilikuwa hii mimba nife nayo. We, chizi upi? Si yule chizi anaozunguka zunguka hapa? Yaani yule chizi akikwambia imo, wanangu walikuwa wanakula hapa. Mwamba kakaa kachekecha, mchizi akaona huyo chizi anayezungumziwa ni nani? Wana wakapay attention kweli kusikiliza. Wakati bidada akiwa anaondoka, wauni wakamfata na wakaenda kujieleza, bwana sisi unajua sisi ni vijana tunapambana harakati, mambo ya maisha ni magumu sana, tunaomba utusaidie. Huyo chizi alokusaidia wewe kwani huwa anapatikana wapi, ili na sisi kama vipi twende tukajaribu kuangalia namna gani anaweza akatusaidia, kwa sababu tuna vitu kibao vimeshindikana, tuna mambo kibao yanafeli. Bidada akawapa ramani ya wapi chizi anakopatikana, wauni wakabidi waangalie namna gani wanaenda kumtafuta. Sasa huyu mwenye madevu anaitwa Kevi, huyu mwenye shati nyekundu, huyu mwenzake anaitwa Nosa. Kevi akamwambia Nosa kuwa unajua, mimi kiukweli naamini endapo kama tutakutana na huyo chizi ana majibu ya maswali ambayo maisha yameshindwa kujibu. Kama ameweza kumsaidia huyu bidada, hata sisi atatusaidia. Waganga hapa Nigeria wanatudhulumu tu mzee, twenzetu. Nosa alikuwa amini amini, lakini Kevi anampeleka mpaka wakamuona yule chizi yule. Sasa tunamuingiaje? Tunaenda kumwambiaje? Wakamfata, wanamvizia wajue chizi huwa analala wapi. Chizi si akarudi kwenye pagala lake analoingia kulala, wauni wakaenda huko huko. Ghafla sijui chizi alijua kama wanamnyatia, chizi akachomoa kisu akamdaka mmoja, akamwekea kisu cha kwenye kolomeo. Nosa akanyosha mikono, niko chini ya ulinzi. Alipigwa na mionzi. Ghafla bidada anatoka mionzi kwenye macho yake. Nosa akaona mbona ni mauzauza, ikabidi akimbie. Akaenda akawatafuta polisi kuja kuangalia namna gani, aidha kama ni mwili wa rafiki yake au ni nini kinaweza kikapatikana humu ndani. Polisi wametafuta lakini pasipo mafanikio yoyote, hawajampata mshikaji wala hajapatikana yule binti. Sasa imekuwaje? Mwamba akaonekana kama analichezea jeshi la polisi, matumizi mabaya ya jeshi la polisi, pambana wewe mwenyewe. Polisi wakawa wameondoka, wamemtelekeza mchizi hapa. Mwamba ni kweli jamaa yake amepotea, anahangaika kumtafuta kwa sababu wanakaa geto moja. Mwamba si wa kupokea simu, hapatikani. Mwamba alipita kila sehemu anamtafuta mshikaji wake lakini hakumpata. Leo anakuja kukutana na mshikaji wake hapo. Wewe mzee, vipi? Ilikuwaje? Mbona nimekutafuta? Mimi najua yule mwanamke hata alikuchoma, hakunifanya kitu chochote. Nini kilichoendelea? Ilikuwaje? Mwamba hakumpa kodi mwenaye. Alikaa kimya, hakumwambia chochote mshikaji wake, zaidi anamwambia alimtoka tule bidada, akaendelea na mitikasi yake mingine. Leo kuna kucha, Nosa yuko zake lodi amepagawa, ghafla anapigiwa honi nyingi, anakwepa kuangalia ni nani, mshikaji wake anakuja na gari mpya.
Hii gari mpya mwanangu umepata wapi mchongo? Na mwamba ameshapata nyumba nyingine, amehama, hayupo geto kwake tena. Yani walikuwa wanaishi geto moja, ghafla Nosa yuko mwenyewe geto, Kevi kasepa na anakutana naye anandinga. Mwamba akamuuliza mzee, mbona unandinga vipi? Dereva taxi umepewa Uber? Ambaye unaiona hii kama Uber? Kula gari nikwambieni nini kinachoendelea kwenye maisha. Gari ni mpya, mwamba ametoka kununua. Kwa hali ya uchumi wao hizi siku mbili tu kununua ndinga sio rahisi. Bwana we. Nosa na Kevi wanapiga stori, ila Kevi hajafungua password ya mafanikio yake. Hajataka kumwambia Nosa ni nini au yule mwanamke kuna chochote alimsaidia, hajataka kumwambia zaidi. Anamwambia kuna washikaji fulani nilikutana nao ndo walionipa dili, wana walivyonipa mchongo, ule mchongo ndo umesababisha nimekuwa na maokoto kwa kiasi hiki. Mwamba anaenda na rodi. Nosa anamwambia baridi, na mimi niunganishe na washikaji. Kwa nini uende kwenye utajiri alafu niache mimi naendelea kuhangaika kwenye shida? Unahisi mimi ndo nazipenda shida mwanangu? Nipe connection na mimi nikamate mahela. Nipe dili mwanangu, mchongo ukoje? Mwamba anazunguka, anatoka, hataki kumwambia mwenzie kwenye shida tulishirikiana, kwenye raha mwamba anataka afaidi mwenyewe. Mchizi akawa anampigia mwanae simu, hata simu zenyewe haziokotwi. Leo akaamua kumfuatilia aone mwamba kwani anaendaga wapi. Mchizi akaja hapa, kuna mjengo, akaingia humu ndani. Nosa alivyoingia ndani akamkuta Kevi ameenda kuongea na yule chizi. Amempelekea mazaga vitu vizuri vizuri yule chizi yale, huku mwamba anasema nashukuru sana, unajua kiukweli nimefanikiwa, mitikasi, biashara zimefunguka, pesa napata madili kinoma. Chizi anamwambia usiwasahau wanao ambao ulikuwa unatoboa nao kwenye maisha magumu, usiwasahau wanao ambao mlipita wote kwenye shida. Kama umepata madili, umepata michongo, wape na wanao michongo nao wabadilishe maisha. Huo ndio wosia anaokupa. Chizi analetewa misosi, anafakamia. Alivyoondoka mshikaji, Nosa akaona oho, kumbe huyu chizi kweli anasaidia, na chizi ndo kamsaidia mwanangu mpaka amekuwa tajiri. Sasa sikia, sio kesi, mimi mwenyewe naanza kumtafuta chizi kama vipi na mimi pia anisaidie. Nosa kapika pilau na kuku akamletea chizi. Chizi wewe, ambe rafiki yangu, rafiki yangu, wewe ni mshikaji wangu, mimi hata sitaki kukuzuru, nimekuletea tu msosi mwanangu, najua ujala, chukua kuna msosi humo. Akaongea naye chizi akaelewa, akafungua poti, kuna minyama nini pilau. Chizi alikula kinoma. Amemaliza kula, mchizi akachukua poti lake na akaanza kutaka kumpiga saundi chizi, kumwambia matatizo yake. Unajua mimi nilikuwa na mitikasi yangu ikaenda hivi nikafeli, naishi maisha magumu, najua wewe unaweza kusaidia, mshikaji wangu ulimsaidia na mimi basi nisaidie nifanikiwe. Mwamba anajimaliza tu maneno, anashangaa chizi kalala, alikuwa msikilizi. Ai, mchizi akaona yani umelala, yani mimi nimetumia hela yangu kukupikia msosi alafu wewe umelala. Akamkulupua chizi. Alivyokurupuka akaanza moto, moto unawaka, moto unawaka. Mchizi ikabidi akimbie, moto tena unawaka humu ndani nini? Mwamba amerudi geto, anaona kuda dadeke, mimi ni mpumbavu kiasi gani? Mimi hata hela ya kula sina. Naenda kwake najua atanipa mchongo, alafu mtu mwenyewe kumbe mshenzi mshenzi ananiambia bali ya moto, mimi nishampa chakula changu. Sasa mbona hana msaada wote? Mwamba alijilaumu kinoma na akamaindi, akaona mbona nimepoteza pesa zangu kuhangaika na mpumbavu yule ambaye hana hata majibu ya maswali niloenda kumuuliza. Lakini Nosa kuna nafsi nyingine ikamwambia usimkatie tamaa, mfate tena. Leo Nosa akaja kumtafuta yule chizi, ajaribu tena kuzungumza naye, labda anaweza akamshawishi chizi akamsaidia. Anakuja anamkuta chizi anatetemeka, homa imepanda, ni kali, ni ya moto kinoma noma. Nosa ikabidi akatafute dawa na akamletea mkate na juice na akamwambia hizi dawa ni kali, inabidi kwanza ule. Akapewa juice, akapewa na mkate, chizi akala, alafu Nosa akampa dawa na akamwambia hapa kiukweli hapakufai, unaweza ukaja kuhuzurika hapa, natakiwa upate sehemu nzuri ukae. Nosa anarudi nyumbani kwake, anaingia ndani, anashangaa yule chizi yuko ndani kwake. Nosa anajiuliza umeingiaje humu ndani? Wewe umefikaje hapa? Mimi si nilikuacha kule, ni nani aliyekuleta? Sasa si ulisema we mwenyewe anatakiwa apate sehemu nzuri akae, kwani hapa sio sehemu nzuri ya kukaa? Sasa Nosa anashangaa mlango ni umefungwa. Maswali ni mengi, lakini Nosa anataka msaada. Akaona pote ya pote, usije ukakuta ndo msaada umenileta poa, si tuendelee kukomaa tukae. Nosa akakomaa na huyu binti humu ndani, wanalala usiku. Nosa analala chini, binti analala kitandani, anampa nguo zake anabadilisha. Binti usiku akishtuka ni fire fire fire, moto unawaka moto. Nosa anamwambia hapana, ni ndoto, hakuna moto unawaka.
Ubinti kama kuna mionzi inatokea kwenye macho yake, alafu panaanza kutokea kama mtetemeko humu ndani, vitu teke teke teke, kila kitu kinahama upande wake. Nosa anaona kuda dadeki, nini kinachoendelea? Hilo linapita, maisha yanaendelea. Nosa anakomaa, anaishi na huyu binti akiendelea kumuomba basi nisaidie. Si unaona maisha tunaoishi humu wote ndani, tunaishi maisha magumu, maisha ya ajabu. Wewe unaweza kuwasaidia watu ukawabadilishia maisha, si ubadilishe basi maisha yetu tuishi maisha mazuri. Sasa kwa nini hutaki kubadilisha maisha yetu? Yaani unaweza kuwasaidia watu afu unaishi maisha magumu. Hapa wewe ndo kwenu, badilisha maisha hapa ili tubaki tunaishi maisha mazuri. Lakini kila kukicha binti abadilishi maisha zaidi. Nosa anaenda kuhangaika kazi ngumu, akipata chochote anakuja anampikia binti chakula, binti anakula kama guludoza. Mwamba akileta chakula kidogo tu binti amekula, ila mchizi pia bado hakumkatia tamaa. Akipata 100 200 anaenda ananunua zaga, vinguonguo kalume, anamletea chizi ili chizi avae apendeze, asishinde tu na matisheti yake basi. Mwamba anakula chakula, chizi ameshakula bado analalamika ana njaa chakula chake, chizi anakitaka, mwamba ana mind ila anampa. Potelea pote, sasa atafanya nini? Mwenye nyumba leo amefika, anakuja kudai kodi. Nosa anadaiwa kodi ya mwaka mzima hajalipa. Nosa anajingatangata, wakaagizwa vijana waingie ndani watoe vyombo vya Nosa vyote nje. Vitu vinapelekwa nje. Nosa anawaza na huyu chizi nitampeleka wapi? Ghafla sijui mwanamke alifanya nini, lilitokea kama tetemeko, walipigwa shoti wote waliokuwa wanaleta fujo humu ndani mpaka mwenye nyumba akakimbia. Nosa akaona huyu mwanamke mbona ana nguvu za ajabu. Nosa akamwambia nashukuru sana maana umenisaidia, asante sana kwa msaada wako, lakini kama umeweza kunisaidia kwenye hili, kwa nini usinisaidie tutoke kwenye umaskini tunaopitia? Mbona tunapitia umaskini mbaya? Nini utanifikiria na mimi unihurumie? Ona ninavyopambana na hangaika kukusaidia, lakini hali ni ngumu, naishi maisha ya ajabu, sijiwezi. Zaidi binti ni analeta mapepe, hataki kuelewa kabisa story ambayo Nosa anamwambia. Leo binti kama kichaa kimempanda, akatoka nje, anasema kwenye mti, kwenye mti, anachimba akatoa ririzi lilikuwa limefunikwa hapa kwenye nyumba ya Nosa, nje ya nyumba. Nosa anashangaa, toba, hilo lilizi ni nani alikuwa amelichimbia hapa? Watu wenye husda, baba mwenye nyumba hii, nyumba yenyewe ameiloga, ukikaa humu ndani hautafanikiwa, utaishi maisha magumu, pesa ukitafuta haitaonekana inakoenda, zaidi ni kama chuma ulete, pesa yako itakuwa inaishia kwake. Ndio maana hata anakudai miaka miwili kodi na haji kukusumbua kukufukuza, kwa sababu kuna namna ananufaika na wewe. Nosa anaona toba, kwa kumbe ndo maana nakaa hata kodi sisumbuliwi sana, kumbe sifanikiwi, pesa zote nazozipata zinaondoka kimazingala. Hivi ndivyo huyu mpuzi anavyonufaika na mimi. Nosa anaanza kuona huyu binti ni ana msaada, anamletea juice, anamletea chocolate, anakuwa naye karibu, huku akiamini siku inakuja huyu binti kama anavyobadilisha maisha watu wengine wakawa na maisha makubwa, na yeye itabadilisha maisha yake, japo kuna muda mwamba anakata tamaa, anaona hamna msaada. Kumekucha leo asubuhi, kuna mtu anaingia humu ndani, Nosa hamfahamu. Anasema nimeelekezwa huyu binti anaishi hapa. Kaka, nimekuja kuleta shukrani. Mwamba akatoa kibunda cha hela na kusema huyu binti ndo alonifanikisha. Kaka, naishi maisha mazuri. Mimi ni bilionea, ni tajiri. Dada, nashukuru, hii nimeleta kama sehemu ya shukrani. Nosa anaona, unaona we mwanamke ni mbaya, mwanamke una roho mbaya sana. Unaona watu unawasaidia huko nje mpaka wanakuja kushukuru, wanaleta pesa hapa. Mimi na wewe tunaishi humu ndani, tunaishi maisha magumu, kuna muda tunakosa hata kitu cha kula. Unashindwa kunihurumia mimi, unasaidia watu ambao wanatanua huko na mademu wengine, unashindwa kunihurumia mimi naye hangaika na wewe. Si unisaidie basi, sikia nakuomba basi nisaidie, niambie basi, nisaidie basi na mimi niwe na hela, na mimi niwe tajiri. Nitakusaidia, nitaishi tu na wewe, sitakufukuza hata nikiwa tajiri. Nakuomba nisaidie. Mwanamke anamwambia niachie hela zangu, hizi hela ni za kwangu, usichukue. Nosa anaona mambo ni mengi. Leo mwanamke akiwa amelala, ghafla anashtuka, anasema hey, kwenye kabati. Anafungua kabati la Nosa, kuna nguo ya Nosa anaitoa, anachukua kidumu cha mafuta ya taa, anaenda anamwagia kidumu cha mafuta ya taa nguo, alafu anaipiga kiberiti. Nosa anakuja, nguo yake imepigwa kiberiti, alimaindi akauzima ule moto. Wewe una nini? Umechanganyikiwa. Chizi anasema moto, moto, moto wa nini mpumbavu? Unaunguza nguo yangu na moto afu unasema moto. Hivyo mwana, sikia, ingia ndani. Chukua kila kitu chako, ondoka. Hii imetosha, imetosha. Navokupambania na kuhangaikia. Unisaidie nitajirike, hakuna. Zaidi naenda kuhangaika na rudi unachoma nguo zangu. Sepa, oya sepa. Binti akafungashwa kibegi chake, akafukuzwa. Uvumilivu umemshinda Nosa, anaona pote ya pote kumlea huyu ni ngumu. Binti amefika hapa, akili yake sio nzuri, anafanya mauzauza.
Imebidi aondoke. Nosa akilala anamkumbuka binti walivyoishi, alivyotoa kile kidude cha uchawi, anaona kama dhamira yake inamsuta, amezingua kinoma kumfukuza ule binti. Kukakucha asubuhi, mama yake anakuja anasema mama yako akufikia amekufa, lakini kabla hajafa kuna kitu alikisema na nimekuja mwanangu kukusaidia ili kikusaidie. Ni nini? Anasema unakumbuka ile nguo ulokujaga kwenye harusi ukapewa zawadi na mama yako akufikia? Ndiyo, ile kama nyekundu ya kitenge, ile sio nguo, ule ndo uchawi ambao ulikuwa unayaumiza maisha yako. Ulikuwa kila ukitaka kufanikiwa, kwa kuwa ile nguo ilikuwa imechanganyikana na nguo unazozivaa, basi hiyo nguo uliyovaa kwa kuwa imetoka sehemu ambapo imehifadhiwa ile nguo yenye uchawi, hiyo ndio ilikuwa inapoteza mvuto na muonekano wako. Wewe nyota yako imezimwa, imefukiwa. Ukivaa nguo unaonekana ni kama umelivaa giza, hakuna anayekutizama, kwa hiyo hakuna anayekumbuka wala atakayekupa mchongo. Nosa akikumbuka hiyo nguo ndo iliyochomwa jana na yule chizi. Kwa hiyo kumbe alichokuwa anataka asaidiwe na chizi, chizi kweli alikuwa ameanza harakati za kumsaidia, lakini Nosa hakuelewa. Maana chizi alijua ili Nosa apone kwenye mtego alokuwepo ni lazima cha kwanza ile nguo ichomwe, maana ndo imeficha, imeua nyota na mvuto wake, hata michongo isije. Nosa akaanza kujilaumu. Mama anasema, mwanangu, hakika nimeumia sana, hiyo nguo itolewe ichomwe kabisa. Nosa akaona kuda dadeki, hapa anayetakiwa kutafutwa ni yule chizi. Nosa akaanza kuzunguka kila sehemu kumtafuta chizi pasipo mafanikio yoyote. Usiku kwa mchana anaulizia watu kama kuna yoyote amemuona, lakini hakumpata chizi. Akaja akamwambia mama, nina binti nilikuwa nikiishi naye, akili zake ni dishi limeyumba, lakini aliichukuaga ile nguo akaenda akaichoma, na ni binti ambaye amewasaidia watu wengi wakafanikiwa. Mama akasema huyo binti ni binti ambaye anakufaa kwenye maisha yako, kwa sababu anaiona hatari na anaweza akakusaidia kwenye kuiona hatari ambayo wewe unaipitia. Nosa anaona huyu binti ni mtu muhimu, nimtafute kwenye maisha yangu. Akaenda mpaka kwenye kale kamgawa ambao ile story ya binti ilikuwa inapigwa, ndo mitaa ambayo binti alikuwaga anazurura. Lakini bado Nosa hakufanikiwa kuambiwa ni wapi atampata yule binti. Leo Nosa akiwa amelala anashtuka, binti alikuwa anamfuata ndotoni, anamwambia naomba unisaidie. Nosa anajiuliza binti yupo kwenye matatizo, anahitaji msaada wangu, yuko wapi? Nosa alipata mawasiliano mtandaoni na binti ambaye aliposti picha za yule chizi anamtafuta ni ndugu yake. Nosa akampigia huyo binti akamwambia, ndugu yako najua ni wapi alipo, kesho tuonane tuzungumze. Leo akakutana kuzungumza. Huyo ni shangazi yake na yule chizi amekuja kumtafuta, na Nosa akamwambia alikuwa akiishi naye ila amempoteza, yuko maeneo haya haya, washirikiane kumtafuta. Nosa akataka kujua ni vipi yule chizi alipata yale matatizo ya uchizi. Anti akafunguka kumwambia Nosa kuhusiana na habari za yule chizi na ni namna gani uchizi ulimpata. Anasema ni binti aliyezaliwa akiwa na karama ya tofauti. Kuna kipawa Mungu alimjali ya kipindi alipozaliwa. Alikuwa na nyota kali na ni mtu ambaye angeliweza kutambua matatizo yatakayotokea. Alikuwa hivyo na familia tulimjua na hiyo karama. Alipokuwa binti alikuwa na mpenzi wake, alikuwa kwenye mahusiano na alikuwa na mchumba wake. Siku moja aliwahi kuota ndoto imetokea ajali kubwa sana, ndege imedumbukia baharini na miongoni mwa watu waliokuwa kwenye hiyo ndege mchumba wake naye alikuwemo. Kulivyokucha baada ya kuiota ile ndoto akamfuata mchumba wake, maana mchumba wake alikuwa anatarajia kusafiri kwenda Ghana kibiashara. Akamzuia mchumba wake asisafiri kwa sababu huenda ile ndoto inaweza ikaja kuwa kweli. Akampoteza mchumba. Hakutaka kuelewa, alifosi. Binti kwa kuwa aliona ile ndoto huenda ingetimia, akamwambia mchumba wake waondoke wote, ila wasitumie ndege, watumie usafiri wa gari. Huenda wanaweza wakakwepa kile ambacho binti alikiota kuwa ndege ilileta hizo changamoto. Lakini wakiwa siku hiyo wanaondoka kwenye hiyo safari ambayo binti aliamua kwenda na mchumba wake ili ikitokea lolote labda uwezo wake utawaokoa, walipata ajali mbaya sana kunako daraja la baharini. Ile gari yao ilianguka kwenda baharini. Tulipata taarifa tukaenda na watu wa uokoaji walivyozama huko chini, ilipatikana mili ya watu watano ikiwa imefariki, akiwemo na mchumba wake na binti yetu, ila binti yetu mwili wake haukupatikana. Tulijitahidi kuutafuta, haukupatikana. Tukarudi tukakaa siku tatu, tukaenda tena kuangalia labda bahari itakuwa imeutapika nje, lakini pia bado hatukupata.
Baada ya wiki kupita, tukapigiwa simu kuambiwa binti amepatikana. Tukajua labda tunaenda kukutana na mwili wake, lakini tulivyofika tukamkuta binti ni mzima, lakini cha ajabu alikuwa haongei wala hawezi kueleza ilikuwaje. Hata ukimuita jina hageuki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baadaye ikawa ni uchizi, tukajitahidi kumdhibiti, kawaje kawaje, katuponyoka kakimbia. Hivyo ndivyo ilivyomtokea. Mwamba akasema kiukweli huyo binti mimi nilikaa naye na nilikuwa nikiishi naye, ila alinitoweka tu hapa katikati, sijui tunampata vipi. Wana wakati wakiwa wanapeana hizo story, kumbe Kevin ndo amemteka yule chizi na amemleta ndani. Kevin alifanikishwa na huyu chizi, sasa hivi mambo yake yanayumba. Anamwambia demu, mambo yangu sasa hivi yanayumba, nisaidie basi mambo yangu yasifeli, nataka nifanikiwe tena, hebu naomba unisaidie bwana, nisaidie mitikasi yangu iendelee. Binti anasema fire fire. Kevin anaanza kumkaba, anataka kumuua, nisaidie, nakwambia unisaidie, mbona mwanzo ulinisaidia nikawa tajiri. Ghafla binti alimpiga kama shoti pembeni. Mapolisi wanaingia na Nosa. Mwamba anachukuliwa, yuko chini ya ulinzi kwa kumteka huyu binti na kukaa naye. Alikuwa anamfanyia nini? Binti anakutana na shangazi yake, anamfahamu. Wanaondoka, wanarudi mpaka nyumbani kwa Nosa. Binti sijui alitibiwa, leo namuona kama sio chizi, amekuwa fresh. Na mamake Nosa leo anarudi kijijini, anamwacha Nosa na huyu mchumba, na mama anasema huyu ndo mke ambaye mwanangu unatakiwa uoe, huyu anafaa kuwa mkwe kabisa. Familia zinaagana hapa, mama anarudi kijijini, hawa wanarudi ndani. Nosa anamwambia mpenzi wake hivyo ndivyo ilivyokuwa, na sikuwahi kujua kabisa kama rafiki yangu alikuwa anakutumia kwa ajili ya manufaa yake na hakuwahi kusema. Anasema ndiyo, kwa hata pale aliniteka ili mimi niwe kama msukule wake unaomletea pesa. Kama jamaa yangu ni mbaya sana, mbona hakuniambia? Nosa anatamani amwambie basi nisaidie na mimi basi nipate hela, lakini sasa ndo amekuwa kwenye mahusiano tena. Mwamba anashindwa hata kuzungumza. Anamwambia basi ngoja mimi nikaforce tupate kitu ule mama. Ghafla binti anamshika macho, anabadilika, anamwambia wakati wako ni sasa hivi, rudi ukae. Mwamba ile kukaa, simu yake inaita kuipokea. Kuna jamaa anapokea, anamwambia oi Nosa, inakuwaje mzee? Jamaa anamwambia nani, sijakupata. Oya, mimi ndo ule mshikaji ambaye uliwahi kuniongezea 600,000 kipindi kile nasafiri kwenda Uingereza kusoma. Jamaa anamwambia oh, nimekukumbuka. Oya vipi mzee, poa, uko Nigeria bado? Jamaa anasema ndio, bado naendelea na mitikasi yako ile ile. Nosa anamwambia hapana kaka, hali ni mbaya. Mchizi anamwambia usiwaze mzee, hali sio mbaya, mimi nimefanikiwa na nimekumbuka. Bila 600,000 yako mimi nisingekuja Uingereza. Sikia, na kutumia mkataba hapo, mimi na wewe tunaingia makubaliano ya kufanya kazi. Pesa ubaoni inayowekwa ubaoni ni bilioni 6. Imewekwa ubaoni, mimi na wewe tunaingia mkataba, hizo hela ni zako, tupige mitikasi mwanangu. Oi, jamaa anasema bilioni 6 kama alizokamatwa nazo Wachina huku Bongo. Oya, hizo hizo. Kwa hiyo jiandae tuje tufanye kazi. Mchizi anaikata simu, mkataba umeingia, anaambiwa tume akaunti namba, bilioni 6 ziingie kwenye akaunti. Mwamba hakuamini. Mwanamke anamwangalia, mchizi akamwambia nashukuru, umenifanikisha, nimetoboa. Oi, bilioni 6 mama mtu tunazipata mke wangu. Mwanamke anacheka tu, anamwambia usijali, wakati wako ni sasa. Nosa alitaka kuchanganyikiwa kueuka. Unasikia ile umelala maskini unaamka tajiri. Sijui Nosa atampendaje huyu mwanamke, maana anaona kabisa huyu ndo kama mganga wake, yani mganga wako ndo mkeo. Alimpenda sana na binti naye alimpenda sana Nosa, na wakaendeleza maisha yao. Na wao pesa bilioni 6 walikuwa wanaweka benki, hawakuweka ndani kama Wachina. Ukikamatwa ni kosa mzee, utaenda jela na hela ni ya kwako hata hujaiba. Bye bye. Tukutane Movie Tam ndo kituo kinachofuata. Kula burudani huku, nenda ukajipoze kule, ulale upumzike, uhudumie ndoa.